Masahaba hawajaacha chochote. Ndio maana dini yetu hii leo tumefikishiwa kana kwamba unaishi na Mtume. Aliambiwa Abdullah ibn Mubarak, mbona unajifungia ndani hatukuoni? Wewe uko ndani tu. Akasema hapana, mimi siko peke yangu. Mimi nakaa na Mtume na masahaba wa Mtume. Japokuwa huyu hakuwadiriki masahaba na Mtume, lakini anakusudia kusoma hadithi za Mtume, kusoma athari za masahaba, kusoma ilmu ni kukaa kana kwamba unamuona Mtume. Na Mtume alitutahadharisha akasema, yule ambaye aliwatahadharisha masahaba, yule ambaye ataishi baada yangu mimi ataona nini? Ataona tofauti kubwa sana, mambo yatabadilika sana, bid'a zitakuwa nyingi sana, watu watabadilisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fitna zitakuwa nyingi sana. Na kweli baada ya kufariki kwa Mtume, hapo kwa papo, kwanza kabila nzima ikaritadi na kukataa kutoa zaka. Lakini Abu Bakar radhiallahu anhu Allah alimwafikisha akasimama imara, ambaye ni kiongozi wa Uislamu kipindi kile, akaonesha ukali. Na baadhi yao walikuwa wakisema, tulikuwa tukitoa hali ya kuwa Muhammad yuko hai, Muhammad ameshaondoka na sisi hatuna haja na dini yake. Fitna zilifunguliwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki. Lakini fitna kadri ya muda unavyoelekea, fitna inakuwa ni kubwa. Mfano mzuri, sasa hivi hapa majanga ya umma uliotangulia yote imekusanywa na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Nabiullah Shuaib walikuwa hawafanyi uadilifu kwenye mizani na walikuwa wakiwapora watu mali zao kwenye safari. Watu wa Nabiullah Shuaib leo wako hawako? Hakuna watu ambao mabingwa wa kuweka gogo kwa ajili ya kuibia watu kwenye magari yao safarini, wapo? Hakuna watu ambao wanaongoza kwa juu wanakokea kwenye ile ndoo ya nyanya juu kana kwamba zimejaa, kumbe chini hamna kitu. Hakuna watu wanaenda kuuziwa Kariakoo simu, unafungua nyumbani ijiwe. Lakini ummat Shuaib walikuwa na tabia hiyo. Ummat Muhammad imepatikana. Qaumu Lut, kulikuwa na matendo ya Qaumu Lut, na sasa hivi kuna watu mabingwa kuliko wale. Wale walikuwa hawauani, sasa hivi mpaka kuna ndoa, sasa hivi mpaka mtu anabadilisha jinsia, waliyadhu billah. Na wale adhabu yao Allah aliingoa ile ardhi ikapelekwa mpaka mbingu ya kwanza, kisha ikageuzwa, Jibril akawabandamiza na ardhi. Mpaka kwenye baadhi ya kusoma tafsir wanasema kwamba mpaka malaika wa mbingu ya kwanza walikuwa wakisikia makelele ya mbwa wao na watu wao. Jibril alivyoingoa ile ardhi yao akanyanyua, kisha akawabamiza nayo. Qaumu Lut leo wako tena, kuna watu wanawatetea tena, kuna watu wanadhani kwamba ni haki za kibinadamu. Kwani mke wa Nabiyullahi Lut mke wake alikuwa akifanya matendo ya kichafu? Alikuwa afanya. Lakini wao ameadhibiwa. Kwa nini ameadhibiwa na yeye? Kwa sababu alikuwa ni mwanamke wa mambo leo. Anaona bwana, zama sasa hivi tukubaliane kwamba hii ndio uhuru, ndio maendeleo. Kwa hiyo alikuwa na fikra kwamba hii ni sawa. Hakufanya, lakini alikuwa na fikra ya kwamba hii ni Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akamjumuisha kwenye adhabu. Na hivyo hivyo hata kama hufanyi, lakini ndani ya moyo wako unadhani ile ni sawa, ni uhuru wa mtu kuiba. Unaona usipoiba wewe sio mjanja. Tena unamwambia wewe vipi, changamka, iba. Sheikh, wewe unabeba dhambi. Watu wanaabudu masanamu kipindi cha Nabiullah Nuh, leo wako hawako tena. Sasa hivi ni mbaya zaidi, wanaabudu mpaka ng'ombe. Yaani ng'ombe kama Mungu wako, waliyadhu billah. Unakuta mtu kwenye elimu ya dunia, daktari bingwa, mhandisi mzuri, lakini anaabudu sanamu, anaabudu ng'ombe, anaabudu kitu fulani. Kuna baadhi ya kabila za Uganda, sijui mwaka gani, walikuwa wakiabudu utupu wa kina mama. Sasa ummat Muhammad zimekusanyika mashari na majanga ya umma wote ipo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye suratu Tauba, Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Umma huu Mwenyezi Mungu ameiepushia adhabu na majanga kwa sababu mbili: uwepo wa Mtume Muhammad hai baina yenu, na ya pili mkiwa mnaleta istighfar. Sasa Mtume hayuko sasa hivi, lakini istighfar inaepusha balaa kuanguka, balaa kuja. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Umar ibn Khattab anasema siku ya masiku tumekaa baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatokea mtu. Huyu mtu ana sifa mbili. Sifa ya kwanza, nguo zake ni nyeupe sana. Sifa ya kwanza, nguo zake ni nyeupe sana. Sifa ya pili, nywele zake ni nyeusi sana. Kisha akatia msisitizo. Kwa nini wameshangaa masahaba? Huyu mtu aliyekuja mgeni hawamjui, lakini amekuja nguo zake ni nyeupe sana na nywele zake ni nyeusi sana. Kwa sababu gani? Mtu yeyote ambaye anatoka safarini lazima atapatwa na athari fulani kwenye nywele na nguo. Lakini huyu si mtu wa pale, si mtu wa Madina, lakini anaonekana athari yake kana kwamba nyumba yake iko jirani. Manake nywele zake nyeusi sana, manake hazijaingia vumbi. Na kipindi kile mtu akitembea ilikuwa ni jangwa, kwa hiyo vumbi na kupatwa na mchanga ni jambo la kawaida. Lakini huyu cha ajabu, nywele zake nyeusi sana, hazina vumbi, nguo zake nyeupe sana, hazijachafuka, na hakuna mtu anayemjua. Kwa hiyo huyu ni nani? Ni mgeni, lakini hana athari ya ugeni, hana athari ya usafiri, hana athari ya kwamba ni mtu wa safari. Kisha Umar bin Khattab akasema wala yaarifu minna ahad, hakuna mtu anayemfahamu baina yetu, mpaka hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Akaenda huyu moja kwa moja akaenda kukaa kwa nani? Akaenda akakaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakaa pembeni yake. Na bado anaelezea kutaja sifa, kataja sifa nyingine, anasema fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, yani akaegemeza magoti yake haya mawili kwa nani? Kwa Mtume. Maana yake nini? Amekaa pembeni ya nani? Yani goti la Mtume na goti lake zimeshikana, maana yake amekaa karibu na nini? Na Mtume. Amekaa pembeni ya nani? Ya Mtume. Sio, umeeleweka mashaikh? Kama walivyokaa hawa wawili, mbona goti la huyu limegusa goti la huyu. Kisha akasema fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi, kaunganisha goti kwa goti. Kisha kuna tafsiri mbili tutakuja kueleza inshallah. Akachukua mikono yake miwili, baadhi ya wanazuoni wanasema ameweka kwenye magoti yake Jibril, wengine wakasema hapana, ameweka mkono wake kwenye paja la nani? La Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inaonyesha nini? Alimkaribia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kufaidika na kuwafaidisha watu. Waqala ya Muhammad, huyu jamaa hatumfahamu. Umar anasema hatumfahamu wala hatumjui wala hana athari ya kwamba ni mtu wa safarini, lakini anamjua Mtume Muhammad. Akasema, ewe Muhammad, nieleze juu ya Uislamu. Uislamu ni kitu gani? Mtume akamweleza, akamwambia Uislamu ni nguzo tano. Ya kwanza kushuhudia hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kisha kushuhudia ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kisha usimamishe sala, kisha usimamishe utoe zaka kwa yule ambaye atafikia kadri ya kutoa zaka, na ambayo sasa hivi hupimwa kwa kadri ya dhahabu na fedha. Yoyote ambaye biashara yake na faida ya biashara yake sawa, ndani ya mwaka mzima ala alhauli ikavuka nisab thamani ya gramu 85 ya dhahabu au gramu ya 595 ya silver ya fedha, huyo anapaswa atoe zaka. Sawa. Kisha watasuma Ramadhan, nguzo ya nne ni kufunga mwezi wa Ramadhan. Kisha ya mwisho ya tano, watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila, kuenda hija, lakini kwa yule mwenye uwezo.
Jibril mgeni kwa masahaba anasema nini? Sadaqta, umesema kweli. Masahaba wakashangaa. Yasaluhu wa yusaddiquhu, anauliza na anamsadikisha. Kisha akauliza, nieleze juu ya iman. Iman ni kitu gani? Akamtajia nguzo sita za iman, ambayo ni nini? Antumina billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu, uwepo wa malaika wa Mwenyezi Mungu, na kuamini vitabu ambavyo Allah ameviteremsha kwa mitume wake, na kuamini mitume, na kuamini siku ya mwisho yaumul akhir, na kuamini kwamba kwenye qadar kuna kheri na shari. Kheri na shari si kwa matendo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana shari, a'udhu billah. Kama kwenye hadithi ya Ali ibn Abi Talib, Mtume alikuwa akisema nini? Wal khairu kulluhu fi yadayk, khairi yote iko kwako Mola wangu. Wala Mwenyezi Mungu hana shari. Lakini shari na khairi kwenye qadar inatokana na hali ya mwanadamu. Inawezekana hii jambo ambalo Allah amekadiria kwako wewe ikawa ni shari, na inawezekana kwako wewe ikawa ni khairi. Lakini matendo na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna shari, bali zote ni khairi. Akamuuliza akasema sadaqta, akamsadikisha tena. Kisha akamuuliza akamwambia, nieleze kuhusu ihsan. Ihsan ni kitu gani? Akasema ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, na ikiwa wewe humuoni basi yeye anafanya nini? Anakuona. Kataja mambo mawili, kataja mambo mawili. Ihsan, ndugu zangu, wema. Kuna Islam, kisha daraja ya juu iman, kisha daraja ya juu kuliko iman ambayo ni ihsan. Ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, na ikiwa wewe humuoni basi yeye anafanya nini? Anakuona. Kataja mambo mawili. Ya kwanza almuraqaba walmushahada, kwamba Mwenyezi Mungu anakuona, na kuna nyingine wewe kana kwamba unamuona Mwenyezi Mungu, na ile kuwa daraja ya juu ni kana kwamba wewe unamuona Mwenyezi Mungu. Tutakuja kueleza inshallah. Kisha akauliza akamwambia, nieleze juu ya asaa. Saa ni kiyama. Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu akasema, mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il, yani anayeuliza huenda ana elimu kuliko anayeulizwa. Yani wewe sasa hivi unaniuliza swali, unadhani mimi nafahamu, si ndio? Lakini mimi ninavyokujibu nakwambia inawezekana wewe unajua kuliko mimi. Kama huyu hajui, maana mimi sijui pia, si ndio maana yake? Yani hali yangu na hali yako ni sawa. Mal mas'ulu anha bi'ala min as-sa'il. Kisha akamwambia kiyama lini? Mtume akamwambia sifahamu. Kisha akamuuliza basi nitajie amaratiha. Amarat na ashrat ni maana ya alama zake, dalili zake. Kisha hapa akaja akataja akasema miongoni mwa dalili za kiyama ni mama mtu kumzaa bosi wake, na hii iko katika mlango wa utumwa. Mwanaume bosi kipindi cha utumwa, walillahi alhamdu, sasa hivi hakuna, anakuwa na watumwa, sawa. Akipata mtoto kupitia huyu mtumwa, akipata mtoto kupitia huyu mtumwa, yule mtoto hawi mtumwa, lakini mtoto anakuwa huru. Lakini huyu mama hawezi kuwa huru mpaka huyu bosi wake ambaye amezaa naye afariki. Si umeeleweka? Kwa hiyo katika hali hiyo mama yule anakuwa ni mtumwa, hali ya kuwa mtoto wake ni nini? Ni huru, ambaye ni bosi wake. Na baba akifariki, yule mtumwa ni mali, sawa? Kipindi kile ni mali, kwa hiyo atarithiwa, na atakayemrithi ni nani? Mtoto wake. Ndio maana baba mtu bosi akifariki hapo kwa papo, yule mtumwa mama mtu anakuwa huru, kwa sababu mtoto hawezi kumiliki mzazi wake na mzazi hawezi kumiliki mtoto wake. Yoyote yule ambaye ni haramu kwako wewe kumwoa, huwezi kumiliki. Sawa jamani, ukimnunua tu moja kwa moja anakuwa huru, ujue usijue. Lakini hii ilishatokea. Na zamani kulikuwa na utumwa, na utumwa haukuwa Afrika tu, utumwa ulikuwa mpaka upande wa Europe. Kwani Salman al-Farisi sahabi alikuja mpaka Madina alipokimbia Dimashq kama sijakosea, alikuwa mtumwa, lakini alikuwa asili yake ni wapi? Alikuwa mtu wa Iran, Farisi, lakini alikuwa mtumwa.
Kwa kulikuwa na utumwa kwa wasiokuwa wa Afrika na mataifa mengine. Hata baadhi ya Waarabu walikuwa ni watumwa. Sawa jamani, lakini hii alama ya kiyama ishapita. Ishapita. Kisha na inaweza ikarudi, wallahu aalam. Allah anajua, Allah ni mjuzi. Kisha akasema wa antara alhufata, na utawaona wale wenye kutembea peku. Sawa, alurata, ambao kwa uzito wa ufakiri wao hawana viatu vya kuvaa wala nguo ya kujistiri, mpaka wakaitwa pekupeku wenye kukaa uchi, kwa sababu hawana nguo, hawana mali ya kununua nguo, hawana mali ya kununua viatu. Wa antara alhufata alurata alalata, maskini mno, riaa ashah, ambao wenye asili yao ni kuchunga mbuzi, manake mabedui maskini. Yatatawaluna fil bunyan, wanashindana kwenye kujenga manyumba ambayo ni marefu. Huyu kajenga nyumba ghorofa 10, mimi naongeza 20. Na leo imetokea pale. Ukirudi fuatilia, aliyejenga jengo kubwa duniani ambaye iko kule Dubai, babu babu yake babu yake babu babu yake walikuwa chakula hawapati, walikuwa ni mabedui, wanachunga mbuzi, wanachunga ngamia, hawana kitu. Lakini leo wana mali nyingi, tena wanashindana, wanafanya israfu, wanashindana kwenye nini? Yule aliyejenga jengo la Dubai, Burj Khalifa, sasa hivi wengine wanashindana, waliokuwa Saudia nao wanataka kujenga kushinda yule. Ndio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatatawaluna, wanashindana kwenye nani anajenga jengo refu. Na masahaba walikuwa hawapendi kuona mtu akijenga majengo marefu. Kisha akaondoka, thumma intalaq, huyu Jibril akafanya nini? Akaondoka. Falabithtu maliya, nikakaa muda kiasi, yani Umar alikaa muda kiasi. Kisha Mtume akamuita akamwambia, ya Umar, ewe Umar, unamjua nani alikuwa akiuliza? Umar akasema nini? Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake wanafahamu. Mtume akamwambia yule ni Jibril, amekuja kuwafundisha dini yenu.